Kwa jina naitwa Bakari Hamadi Mbwana kutoka Micheweni, mzaliwa wa Pemba Kaskazini, wilaya ya Micheweni. Mimi ni mjasiriamali wa mwendeshaji bodaboda kutoka mkoa wa Kaskazini. Mimi changamoto yangu ya njia hii ya barabara kutoka Micheweni, kutoka Maziwa Ng'ombe, kutoka Kiuyu, Shumba na Shumba, zote ni njia zetu tulikuwa tunazipita, ila ilikuwa ni njia zetu ni mbaya sana, yani mbaya katika njia zilizokuwa mbaya na hizo zilikuwa zinahesabika. Ila sasa hizi tunashukuru Mungu, rais wetu amelifumbulia macho, amefumbulia macho mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, kutufanyia makubwa kama tunayoyaona. Hakuna aliyekuwa hayaoni makubwa anayofanya. Kwa hiyo tunashukuru rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuona, na ilikuwa zaidi njia yetu ilikuwa kwanza, ilikuwa njia yetu haipitiki kwa majimbu, maji ilikuwa yani kukunya maji ilikuwa ni hasia kubwa sana. Ilikuwa na yani majimbo yani ilikuwa ndo hasia kubwa sana, ilikuwa haieleweki njia.
Pengine sasa kulingana na barabara kuwepo hii, na wewe unaendesha bodaboda, itakuongezea kipato hasa unapoendesha au unapoendeleza shughuli zako za bodaboda?
Sasa nashukuru itaniongezea kipato na zaidi kulingana na ile chombo yangu kwanza, nayo itakuwa iko madhubuti zaidi, itakuwa ni nimepata urahisi mkubwa sana,
Itakuongezea kipato.
itaniongezea kipato sana tu, yani kwenye kazi zangu itakuwa ni niko faster, yani nikipigiwa simu hapa, yani ninawahi faster, nitawahi kwa muda.
Na pengine sasa, zamani ulikuwa unatumia dakika ngapi kutoka Micheweni kwenda Kiuyu?
Zamani ilikuwa ninatumia dakika kama 10, 12, 13. Sasa ninatumia dakika 8, dakika 7, kama sina mtu mpaka dakika 6 ninatumia. Kwa hiyo inakuwa ni wepesi zaidi.
Sasa unamwambiaje Rais wa Zanzibar?
Rais wa Zanzibar tunamshukuru kwa makubwa anayotutendea 2025 mitano tena.
Jina langu ni Abdallah Hamid Shahame, ni mkazi wa shehia ya Maziwa Ng'ombe. Kwa kweli tumefarijika sana na miundombinu ya barabara ambayo kwamba ipo ndani ya jimbo letu la Micheweni, ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi imara wa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli ukamilifu wa njia hii itakwenda kurahisisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika jamii zetu, ikiwemo kuhakikisha kwamba huduma za wasafiri kwa wagonjwa zinapatikana kwa urahisi, lakini vile vile wale wajasiriamali ambao kwamba wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine itarahisisha wao katika utendaji wa mambo yao. Lakini ukiachana na hilo, wale wafanyakazi na watendaji wa serikali itakuwa ni rahisi kwao kuweza kutoka majumbani kwao na kufika katika ofisi zao za kazi bila kuwa na shida nyingine yoyote ambayo kwamba ipo njiani. Kwa kweli yapo mengi ambayo kwamba ametufanyia Daktari Hussein Ali Mwinyi, hususan kwa huku Micheweni tunasema hatuna mbadala 2025 mitano tena.